Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi 8. Neno la Mungu lasema hivi: msidanganyike, Mungu andanganywi. Kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Leo nataka nikufahamishe watu maarufu waliomkufuru Mungu na adhabu waliopata.
Thomas Andrews. Huyu alikuwa mtaalamu aliyeijenga meli kubwa zaidi duniani ya Titanic. Baada ya kuunda meli lile, mwanahabari mmoja alimuuliza kuelezea usalama wa meli hiyo. Kwa dhihaka, Thomas alimwambia hata Mungu mwenyewe hawezi izamisha. Baada ya kung'oa nanga, meli hilo lilizama na kuua watu zaidi ya 1500 licha ya kuwa lilikuwa linadhaniwa alingeweza kuzama. Cazuza. Huyu alikuwa mwimbaji na mtunzi wa nyimbo maarufu kutoka Brazil. Wakati mmoja katika tamasha za mziki huko Rio de Janeiro, alivuta sigara na kutoa moshi akielekeza juu angani na kutupa sigara angani, kisha akasema, hiyo ni yako Mungu, nawe vuta. Kwa kweli kumkufuru Mungu kiasi kikubwa. Baadaye aliugua saratani ya mapafu ambayo madaktari walisema ilikuwa saratani mbaya zaidi kuwahi kuonekana. Habari ya tatu, Marilyn Monroe. Huyu alikuwa mwigizaji hodari enzi zake. Siku moja katika maonyesho ya uigizaji alitembelewa na mtumishi wa Mungu maarufu kwa jina Billy Graham na kutaka kumhubiria ujumbe mwema wa Mungu na jinsi Mungu alivyokuwa anampenda. Baada ya kumpea ujumbe huo, Monroe alimwambia yule mtumishi kwamba sihitaji huyo Mungu wako. Da! Baada ya wiki moja alikutwa amefariki ndani ya nyumba yake. Kiini cha kifo chake hakijawahi julikana. Nambari ya 4, John Lennon. John Lennon alikuwa mwanamuziki maarufu na kiongozi wa kundi la mziki la Beatles. Alisema kuwa mafundisho ya Yesu yalikuwa mepesi sana na kila mtu angeweza kuyafundisha. Zaidi ya hilo, alisema kwamba neno la Mungu litakuja kufika kikomo na kutokomea kabisa. Kikubwa alichosema ni kulinganisha kundi lake la mziki la Beatles na kusema lilikuwa maarufu kuliko Mungu. Baada ya wiki moja alipigwa risasi 6 mbele ya nyumba yake na kufariki. Nambari ya 5 ni Bon Scott. Huyu alizaliwa mwaka 1946. Alikuwa mwanamuziki kutoka Uingereza, hata kazi zake kusimamiwa na kampuni kubwa kubwa duniani. Mwaka wa 1979 aliachia wimbo mmoja kwa jina Highway to Hell. Ulikuwa wimbo wa kumshukuru Mungu kwa asilimia kubwa, wimbo uliomaanisha hakuna mbingu, zote twaelekea kuzimu. Katika mashairi yake aliimba hivi, nikinukuu: ninakwenda chini barabara kuu ya kuzimu, shetani nilipie gharama, naimba kwa ajili yako, nipo njiani kuja mji ulio niahidi, nipo njiani kuja motoni. Basi ifikiapo Februari mwaka 1980 alikutwa amefariki katika chumba chake, madaktari wakisema alikaliwa na matapishi yake mwenyewe. Maajabu hayo. Nambari ya 6, Tancredo Neves. Huyu alikuwa rais wa Brazil. Wakati wa kampeni za uchaguzi alisema kuwa kama angepata kura 500,000 hata Mungu mwenyewe angeweza kumuondoa katika uongozi. Ni kweli alipata zaidi ya kura hizo, ila akaugua siku moja tu kabla ya kuchukua madaraka na kisha kufariki. Kiini cha kifo chake hakikujulikana. Kweli akapata wa kumuondoa katika uongozi. Nambari ya 7, Christine Hewitt alikuwa mwanahabari kutoka Jamaica aliyevuma sana. Aliwahi kunukuliwa akisema maneno makali sana. Alisema kuwa alikuwa amesoma vitabu vingi tu sana duniani, lakini hakuwa amewahi kuona kitabu kibaya kama Biblia, kitabu ambacho alisema kimejaa porojo tu. Mwaka wa 2006 alikutwa ameteketea ndani ya gari lake. Hadi wa leo wataalamu hawajawahi kujua kiini cha moto uliomteketeza. Nambari ya 8, mwaka wa 2005 huko Campinas, Brazil, kundi kimoja cha vijana waliokuwa penda anasa na pia waliopenda kutalii walimtembelea rafiki yao kumchukua kwenda kuburudika. Vijana wa siku hizi husema kula bata. Mama wa binti huyu aliandamana na binti yake kwa gari kumuaga.
Kutokana na vile aliona wamelewa, mama huyo alimwambia binti yake, nenda salama na Mungu akutangulie katika safari yako. Mungu awe pamoja nanyi. Yule binti akamjibu mamaye, gari letu limejaa, huyo Mungu atakaa wapi? Labda akae huko nyuma kwa buti. Masaa machache baada ya wao kuondoka, ripoti zikatokea kwamba wamepata ajali mbaya zaidi na kila mmoja alikuwa amefariki. Gari lilikuwa limebondeka bondeka na kuharibika kiasi cha kwamba ilikuwa vigumu polisi kutambua lilikuwa gari la aina gani. Ajabu ni kwamba katika buti la lile gari kulikuwa na trei la mayai ambapo hakuna yai hata moja lilikuwa limevunjika. Jambo hili liliibua maswali chungu nzima. Iweje gari liharibiwe na mayai yaachwe? Ni kwenye buti lile ambalo yule binti alisema Mungu akae. Labda Mungu alijiseti umo na ndio manake mayai yakawa salama. Ni hayo tu kwa leo.
Usisahau kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuipakua video ninapoiachilia.